Yup. Once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu niko na director I Kenny, director mbaya sana. Manze, leo tumeamua kuchange ground. Tumeamua kuchange ground. Leo tuko ndani ya gospel. Song Surgery leo tuko ndani ya gospel na kaka yetu pamoja na dada yetu Salima. So guys, mimi nimependa sana sana director ambaye aliweza kufanya huu wimbo. Nimependa sana. Sababu gani nimependa? Kwa sababu kuna vitu maalum ambavyo uwaga tunaviongelea ndivyo ambavyo waliweza kufanya. Vitu maalum ambavyo kila siku tunaviongelea ndivyo ambavyo waliweza kufanya. Vitu gani hivyo? Tuweze kutazama hii video. Hii song inaenda kwa jina la Asante Daddy ama Asante Baba. Yaani ni ngoma ambayo ni ya kumshukuru Mungu. Na nimependa sana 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 manzee, sana mpangilio ambao uliweza kufanyika. Ila kitu kizuri chote huwaga hakikosi nini? Kasoro, na kasoro yake tunaweza kuitazama. Twende kutazama video hii. So tunamwona kaka yetu na dada yetu ambapo inaonekana, yani kwa uasilia ama kwa mtazamo inaonekana kwamba yeye ni mfanyakazi. Ni mfanyakazi like, yani yale mambo ambayo tunasema kwa madirector ndio ambayo waliweza kuyafanya, yeye ni mfanyakazi. No. So tunaona tu kwenye mpangilio kabisa yuko kwenye action na userious ambao sisi waga tunasema kwamba lazima uoneshe, yani ukikuwa sehemu vaa uhusika wa ile sehemu, uhusika wa ile sehemu. Dada yetu aliweza kwenda kuvaa uhusika wa ile sehemu, na pia bosi ambaye aliweza kuchezewa ama aliweza kuchezeshwa kwenye nani, kwenye hii scene yetu, naye pia alivaa uhusika kabisa. Ndio huo dada yetu akaweza kwenda kuangusha sahani. Sahani. Wewe mfanyakazi unaangusha, yani unaharibu kitu mbele ya tajiri wako. Yuko tajiri wako afanye, achukue hatua gani? Ha? Like hiyo unaangalia ile pressure ambayo mtu wake kuna anasema wa wewe unajua uchungu wa vitu wewe. Like dada yetu naye akastuka kwa ile hali ya kusema kwamba yeah, nimeharibu kazi na hii kazi ndio unga, yeah, takula nini? Like story ambayo imepangwa kwenye yani mpaka wewe unaitazama unasema yes. Like ala, amefanya nini? Mbona anastuka? Yani ako kwenye hali ya mstuko hivi, kwani kuna nini kimetokea? Yani hakusikia mimi niko kwenye mpodo wangu nini, vitu kama hivyo, niko kwenye mambo yangu ya fashion, vitu kama hizo manze. Like, ha, like sina uhakika kama ningeweza kutoboa. Ndo huyo anaenda kutazama sasa nini kimetokea, nini kimetokea, anauliza sasa. Sasa dada naye kwa ile pressure kusema kwamba ye nishaharibu, nisha hapa nisha, yani hapa nishayakanyaga kabisa. Ameanza kuomba msamaha, oh, nisamee, nisamee, mimi sitaki kutoka kwenye hii kazi, nisamee tafadhali dadangu, usinifukuze. Umefanya nini? Wewe kwenda kuangalia hivi, ile sahani yangu ni mimi napendaga, yani kile chombo ambacho mimi huwaga nakitumia, wewe unakitupa chini kama nani? Unaona? Like story yani imepangwa, yani script yule director ambaye aliweza kudirect aliweza kupangilia hivyo. Uko na akili, like uko na akili, unakuja hapa kuniharibia vitu zangu. Like hata na wewe ukisema eti kwamba umepewa kitu like kwa jinsi hata kama haina sauti, yani hata kama iondolewe sauti, Utajua kwamba huyu mtu anazungumza kitu gani. Yaani uhusika tu utakuonesha hali ya kusema eti kwamba huyu mtu anazungumza kitu gani. Madirector, pale ambapo mnaweza kudirect video, kuweni makini pale ambapo mnapanga scripts zenu zile ambazo unasema hii inafaa hivi, yaani iwe hivyo ambavyo wewe unaona, si kwa sababu msanii anataka kudirect hivi na wewe unasema si nyimbo ni ya kwake, acha tu nimeacha, inakuharibia wewe kazi. Ona huku maunyama nini ha? Tafadhali tafadhali, nahitaji kazi, Mungu wangu, nitaenda wapi? Unaona vitu kama hizo, yaani unavaa uhusika wa kitu, unaona like inaonyesha like hapa tunafaa kupasua hivi toka, yani unacheki director manzee, hapo umefanya unyama manzee, director siwezi kudanganya manzee, big shout out sana, kwa sababu kazi ambayo uliweza kuifanya kwenye hii video ya Asante Baba ama Asante Baba, yani vitu ambavyo vinaeleweka manzee. Unasema katika hii hali yangu, hali ambayo niko nayo, sina hata kitu cha kufanya, acha tu niseme ni asante, kwa sababu hata kama nimefika kwenye hii kazi, acha tu niseme asante. Yani sina mimi, lakini kwa sababu niko uhai na napata angalau unga, acha niseme asante. We, mimi naona umechoka na kazi director sasa. Maze, kitu safi, kitu safi, kitu wagwan. Mimi naona umechoka na kazi. Wewe chukua tu kwa sababu hujamaliza mwezi na sisi hatuja nani. Basi wewe chukua hii, nenda utakula mbele kwa mbele huko basi. Naye anasema nitaenda wapi kweli? Mimi sina kwa kwenda. Hii kazi ndio ilikuwa tegemeo yangu, like niweze kupata angalau niipatie hapa. Sasa pale ambapo tulisema kwamba kitu kizuri waga hakikosi kasoro, ndio hapo sasa. Kitu kizuri waga hakikosi kasoro ndio hapa sasa. Madirector sasa, mambo yao sasa. Sasa sisi tumeshatoka kwa situation ya kuonesha kwamba hali yangu mimi ni ngumu. Sasa nini next? Kwa yale ambayo Mungu, yani pale yale ambayo unapigia asante kwa Mwenyezi Mungu wako, yapi sasa hayo makuu? Sasa unasema eti kwamba hapa sasa mimi nilitoka kwenye hii kazi, nilikuwa nafikiria hii ndio itanisaidia, kumbe kulikuwa mengi zaidi ambayo Mungu alikuwa ameniandalia. Sasa director, yani hapa sasa ndio ambapo mmetupiga kipanga, yani mmetupasua mara pili, yani uondo umepanda kufika hapa, mnashindwa kutupea shibe sasa. Madirector, yani tumekula hicho kitu chote, yani tumekula tushindwe na mkia, ng'ombe mzima tumalize, tushindwe na mkia. Madirector manze, madirector, naweza nikasema kwa background ama kwa location, muliweza kuandaa location kalikali, yani location ambazo naweza nikasema location zimeenda shule location. Juu tukiangalia hata mavazi, tukipiga kwa budget, mavazi yako sawa sana. Tukiangalia maeneo ambayo mliweza kupigia, kwanza kwenye ile nyumba tu ambayo mliweza kuiandaa maze, naweza nikasema kwamba pale hatuwezi kusema kwamba ni budget ndogo. Naweza nikasema tena director hakuwa na budget ndogo kwenye kichwa, hakuwa na zero budget kwenye kichwa. Director alikuwa kama ameshiba. Sasa sijui sasa huku sijui ni jua ilimsumbua nini, kiangazi kama kimekuwa kingi, sijui. Naweza nikasema like I don't know. I don't know. Sasa ni shida gani ambayo ilimfanya yeye ashinde kumalizia maeneo ambayo anasema eti kwamba hapa sasa haya ndio angevunja show, maeneo ambayo sasa yangevunja show, yani yamalize kabisa. Madirector kwenye video kunahitaji tu ubunifu, yani ukiamua tu kuwekeza tu akili yako, ukawekeza akili yako sehemu ambayo unasema hapa hiki lazima kitoke kwenye video, uwaga hakuna ubuguzi wowote, ubuguzi wowote haupo.
Sasa mtupee uondo huku, alafu huku mkuje mtupee tu mambo tu, yani mnasema tu hapana, acha tu tuyaweke haya, hatuna mambo mengine ya kufanya. No, hapo kulikuwa mengi zaidi ambayo sasa mngefaa kutupea, yatupe kama ni ya huzuni, yatuvalishe huzuni, na kama sasa ilikuwa ya kutuweka sasa furaha ya kusema asante, ya kuwa sasa ya kutuweka nini asante manze, vitu kama hizo. So mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu mlikuwa naye Ai Kenny. Manze, msisahau tunayo mashindano ama mashindishano ama artist wetu, hatujali uwe upcoming, yani haijalishi wewe ni nani, iwe wewe umezoea, iwe hujazoea, ukiamua kwamba wewe unaamua kuingia kwenye mchuano huu, usiwe late, usiwe late manze. Na kuna vitu vizuri sana vyenye watu hawataelewa, wataona tu kama mchezo, lakini Secret of Future wamewaletea tena kitu kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba ni kizuri zaidi sana. So msisahau kuwa mapema ndiyo best. Maartist wetu wa Kakuma, ninaamini kwamba mtaweza kujiwakilisha mapema, na ukiona kwamba hakuna mwongozo wowote, tafadhali tu DM tu. Tunapatikana kwenye platform zote, tunapatikana YouTube kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, FB tutapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future. Asante sana, endeleeni kutufuatilia ndio mpate mengi zaidi. Thank you.